Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch since way back, naweza kusema kwamba tangu kitambo alikuwa yuko vizuri, na tunajua the way ambavyo watu wamekuwa wakizungumza katika mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kuelekea kule Uturuki. Nasikia kwamba ameelekea kule Uturuki kwa ajili ya kuweza kuongeza shape na vitu kama hivyo. Ya, kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba ameweza kushare kupitia ile inaitwa inaweza kusema ni Team Tanasha, wameweza kuonyesha picha since way back Tanasha yuko vizuri, ana shape nzuri tu, na wakasema kwamba nyie, kumbe Tanasha shape alikuwa nayo toka zamani. Alafu kwa sababu ilikuwa inaelekea kwenye ile siku ya endorsement yake, na alisema kwamba tangu kitambo alikuwa yuko vizuri. Sasa wengi wanatakiwa wajiulize swali, kwa nini Tanasha Donna Oketch aliangukia katika penzi la Simba? Kitambo Tanasha alikuwa yuko kwenye game, lakini hata hivyo alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha redio, lakini all in all alikuwa ni modo, unaona, alikuwa anavaa nguo fulani hivi za kimodo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni fashion, naweza kusema fashionist ni mtu ambaye ni mtu wa fashion sana, mavazi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tanasha yeye hajafanya kitu kama hicho ambacho anazungumza wengine kwamba ameweza kuongeza vitu kama hivyo, kwenda huko Uturuki, kuongeza shape na vitu vingine, kwamba aonekane mzuri. Lakini pengine mimi naweza nikaongea hivyo, lakini yeye labda akawa amefanya vile. Lakini ukitazama vizuri picha hii unaona kabisa kwamba kitambo Tanasha alikuwa yuko bomba tu, na tangu kitambo alikuwa yuko vizuri, lakini wachache tu ndio wanaoharibu image, kwa sababu unalolisikia au unaloliona kwenye mitandao ya kijamii, wengine pia wanakuwa wanaongeza chumvi na vitu kama hivyo. Sasa ngoja tuwasikilize Team Tanasha na maoni yao kuhusiana na hii caption, lakini pia hii picha, wenyewe wanazungumza lipi na pia wanalipi na wanayapi ya kuzungumza. Mmoja akasema kwamba sasa ikaenda wapi au alipigwa na radi? Anauliza kwamba ilienda wapi au alipigwa na radi, kwamba hiyo unayosema ya kitambo ilienda wapi au alipigwa na radi. Mwingine anasema kwamba jamani, ni pia tena mimi nikienda kununua hayo msinifanyie hivyo ndugu, au sio? Kwamba akienda kununua hayo wasimfanyie hivyo. Mwingine anasema kwamba haya bwana. Mwingine akaja hapa akasema welcome back from Turkey, kwamba karibu tena baada ya kutoka Uturuki. Mwingine akasema unaonekana uko vizuri, so sexy. Mwingine akasema jiwe tu lina shape sembuse, hemu acheni ubabaifu bana. Kwamba jiwe tu lina shape, yani jiwe kama jiwe lina shape. Hivi unaelewa maana ya shape? Shape ni umbo. Ni umbo. Kwa wale wataalamu wa hesabu nadhani mnaelewa maumbo. Kuna trapeza, kuna circle, ya trapezoid, ya kuna pentagon, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo anasema hata jiwe nalo pia lina umbo. Naelewa vizuri eh? Mwingine sema kwamba kwani alifichaga wapi? Maana ili video ya toka White House alikuwa bapa. Kwamba kwani alifichaga wapi? Maana yake alivyokuwa ametoka kule White House, inazungumzia ile State House kule kwa Diamondplatnumz, matako yalikuwa bapa. I'm sorry kama nitakuwa nimekosea mpenzi mtazamaji. Aya, mwingine sema mtu fulani akiona hiyo anamezea tu, lakini moyoni analo super beauty lady. Kwamba mtu fulani akiona hiyo anamezea tu, lakini moyoni analo. Mwingine anasema yani hips zilikuwepo, ila hilo yako ndio gumzo, hakukuwa nalo hata ulipokuwa kwa Mondi hukuwa nalo. Mwingine tuangoja hiyo tarehe kwa sababu ile tarehe 11 mwezi wa 8. Mwingine kwa kweli alikuwa nayo kitambo tu. Haya, mwingine akasema kwamba alikuwa nayo ya pasi au he.
Haya, mwingine akaja hapa akasema Bikati, akapiga makofi. Anasema Tanasha unachoma chanjo ya tetenasi, maana hilo paja hapo haliko salama, kwamba inabidi aweze kupiga ya tetenasi au sio? Yeah. Kwa hiyo ndo kitu ambacho alikuwa anamaanisha huyu shabiki. Haya, mwingine akaja hapa akaweka maoni yake akasema kwamba looking hot my queen Donna, si yetu raha tu Tanasha oye. Yeah, sisi kwetu raha tu, yeah, you look so beautiful so we feel happy, you know, tunajisikia vizuri. Yeah. Mwingine sema mnajitegenya alafu mnacheka wenyewe. Ebo, yeah. Mwingine akasema yeah, nyingine hizi ni biashara hazituhusu sana. Kwa hiyo wengi wamezungumzia kuhusiana na kwamba yalikuwa wapi, yani kitambo yalikuwa wapi hizo shape ambazo unazungumzia wadau. Je, yalijificha au ilikuwaje? Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Zari najua kabisa kwamba walikuwa wanazungumzia kuhusiana na issue ya kwamba amenunua, ameweza kuweka shape na vitu kama hivyo, na wanazungumzia kwamba ameelekea kule Uturuki, si wapi wapi. In fact sina uhakika sana kama atakuwa alienda Uturuki kwenda kuongeza hiyo shape, lakini wao Team Tanasha wanasema kwamba toka kitambo alikuwa yuko vizuri, yani alikuwa hatumii mambo fulani fulani ya kuongeza vitu fulani fulani huko nyuma, mtoto akawa yuko vizuri. Lakini kwa mastaa sasa hivi tunaona mastaa wengi sana wamekuwa wakiongeza shape, lakini mmoja wapo tunaona juzi tu tunaona Muna aliweza kuelekea kule Uturuki na kuweza kuelezea kwamba ameweza kufanya surgery 11 na bado inaendelea, na alikuwa anaweka dimples, anaweka ya vitu vingine vingine, yani hivi vitu kama hivyo, aonekane tu beautiful na aweze kuonekana mzuri, na ina gharama kubwa sana, lakini ndio hivyo, kama unataka kuwa beautiful yani wewe sasa hivi maisha sasa hivi wewe ukitaka kuwa mzee ni umeamua. Yani maisha sasa hivi ukitaka kuwa mzee umeamua mwenyewe. Ukitaka kuamini ninachokizungumza ni kwamba hemu angalia Zari alivyo na hemu fuatilia na miaka mingapi. Yeah, nadhani unanielewa ninachokimaanisha kwamba wewe ukitaka kuwa mzee umeamua mwenyewe. Kama Muna Love yeye ni mtu mzima lakini ameamua kwenda kuongeza mvuto. Yeah, she's not stupid kwamba aende kule aweze kuweka vitu kama hivyo. Anataka kuwa beautiful. Kwa hiyo anashauri tena dada wengine, jamani, muweze kuunga tela na kuweza kumfuata kule huko Uturuki na sehemu nyinginezo. Sio Uturuki tu, kuna Dubai, China, Marekani, Ujerumani, yeah, popote pale. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Je, unahisi kwamba wanachokizungumza Team Tanasha kwamba Tanasha alikuwa kitambo sana yuko vizuri na wala hajaongeza vitu kama hivyo na Diamond amempenda mwenyewe? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.